Kuweni na subira, wenye subira wanapendwa na Allah. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah anawapenda waja wake wenye subira. Yani wallahu yuhibbu sabirin, Allah anawapenda wenye subira. Ala muqasati shadaid, wanapopita kwenye vipindi vigumu vya shida, wanakuwa wavumilivu wanapopita kwenye vipindi vigumu vya shida, wal ahwali, na vipindi vyenye mateso au vyenye mashaka, fi sabilillahi, wanapokuwa wako kwenye vita vya kuilinda dini. Hawa maadui zenu wanataka waipoteze hii dini isiwepo juu ya uso wa ardhi. Hii dini wameichukia. Nyinyi mnaambiwa muilinde, muhakikishe ndio iko juu kuliko dini nyingine. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, Allah ndiye aliyemtuma mtume wake akampa mwongozo ambao nyinyi mtaishi kwa kupitia mwongozo huo. Wa dini alhaqi, Allah ndiye aliyempa mtume wake dini ya haki, kwamba huu ndo mwenendo wa maisha ninaotaka waja wangu waende nao, waishi hivi. Huo mwenendo muulinde nyinyi wenyewe mlopewa. Alitaka Allah ili nyinyi mkitumia juhudi zenu kulinda amana hii, liudhhirahu ala dini kullihi, mwenendo huu wa maisha ushinde mienendo mingine, dini yenu mliopewa ishinde dini nyingine. Hii ndo iwe mfano, kielelezo. Watu watakapokuwa wanaangalia, wanatathmini, wanafanya research, waseme dini bora ni dini hii, hii ndo dini ya sawa sawa, kwa sababu kielelezo kipo kinaonekanwa. Hapo dini ilipokuwa na nguvu, watu walikuwa wanasilimu bila ya kupigwa vita, wakiona tu akhlaki za watu. Mwenyewe mtu mwenye akili anasema kwa hakika hii ndo dini. Lakini leo atakayeathirika na dini nani, wakati hiyo dini haipo kwenye tabia za watu? Wakiambiwa Uislamu ni dini ya ushenzi, vielelezo vya ushenzi vipo. Ukiambiwa Uislamu ni dini ya majini, mtu anapewa na vigezo, tunasema hivyo kwa sababu hii. Kwa hiyo ile taswira ya Uislamu wenyewe unaomfanya mtu mwenye akili iliyo salama ajue hii ndo dini ya haki, haipo. Hawa waliambiwa wapigane, waiweke dini katika maisha. Hata mtu mwenye akili timamu hajalinganiwa, akiona tu maisha ya watu anajua hawa ndo watu wenye dini. Ile dini ipo taathira yake practically kwenye tabia za watu. Ndo lengo la Allah, liyudhhirahu ala dini kullihi. Alitaka dini yenu hii mupiganie mpaka iingie kwenye maisha ya watu, ishinde dini nyingine. Hii ndo iwe juu, hii ndo iwe mfano. Lakini sasa hivi wenye hiyo dini hawapo, na dini iko dormant, haiko active.